Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Tunampatia meya wa mjini wa Uvira ili asimame.
Bamwene mbuga mwavyuke, bamwene mbuga mwavyuke, bamtama musingo, bamaha mwabyoe, mbote na bino, moyo moyo kabidi. Naamini ya kwamba tupo Uvira na wakati tumepokea kinara cha Uvira, hatutazungumza Kifaransa. Ni lazima hata mtu wa chini asikie yale ambayo tunazungumza na baba yetu, sio raia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Spika wa Bunge Kuu la Seneti ya Kongo, Mheshimiwa Dr. Bahati Lukwebo, kwa niaba ya wakazi wote wa Uvira na kamati ya usalama na ulinzi wa jiji la Uvira, tunasema karibu kwa moyo wote ulio wazi, na tunashukuru kwa shukurani zetu za dhati. Ubarikiwe sana miongoni mwetu. Tunapokukaribisha ujisikie uko huru, usalama ni full, mahali utalala na mahali utakula, kila kitu kipo tayari kwa amani na salama na umoja. Mheshimiwa Spika wa Bunge Kuu la Taifa, mambo yetu tutakueleza nayo kwa kifupi sana, mengi unayafahamu, lakini sisi tunayo furaha kukupokea na tunayo furaha kuona tuna mtu wa pili ambaye baada ya rais ni mwanetu, baba yetu, mjomba, baba yetu ndiye anaongoza seneta. Sasa tunajiuliza hivi, wakati tuna kinara kama huyo seneta, rais, umeona kule umetokea, umetoka Burundi. Hata kipofu akiingia kwa Kongo anajua mara moja kwamba ameingia Kongo. Burundi wanamwambia tumefika Burundi, anasema hapana, hapa sasa tuko Kongo, kwa sababu barabara ya Kongo ni mbovu mno sana. Mheshimiwa, kwa magoti, tukiwa kwenye magoti, kwa upendo, kwa unyenyekevu mbele zako, tukuombe kwa kuwa Mungu kakuweka pale. Barabara RN5 tunazalilishwa sana, tunaaibishwa na Rwanda. Kila siku tukipita Rwanda anatuzalalisha, na wewe ndio baba yetu. Sasa nijiulize baba, tutalia tena kwa nani kama si kwako? Raia wa Uvira oye! Nafikiri ni kwetu fursa ya kukuomba baba, tukiwa chini ya miguu yako, ya kwamba barabara hii kutoka Fizi kuja Kalundu, ku bandari ya Kalundu kwenda Bukavu, tupitie Ngomo, tupitie Nyangezi, tufike hata Bukavu. Na tukiona hilo linafanyika, ujue tutakupeleka juu juu, hatujui kama tutakufikisha wapi. Raia oye! Raia oye! Mheshimiwa, kwa nini majeshi ya Burundi, majeshi ya kigeni, vikundi vya kigeni vya silaha vitakuja kuleta sheria kwetu katika Kongo? Mheshimiwa, jeshi la Kongo jinsi linavyolijua na ukali wake na umahiri wake, likipewa silaha, likipewa ndege, itafurusha wageni wote na makundi yote yenye kushikilia silaha. Tunakuomba mheshimiwa, wewe na rais wetu, fanya uwezavyo kwa maombi, tunakusaidia. Ni vile kwa maombi tuko pamoja na wewe na Hekima yako ninayoijua, sababu anayezungumza ni mwana wa société civile, na wewe mwenyewe ndio umetufundisha. Tunaomba mheshimiwa, wale wote wenye kushika silaha kinyume cha sheria wote warudishwe kwao. Mheshimiwa, mwezi wa 4 karibu na wewe, hata hapa tunapokaa, mto wa Mulongwe, mto wa Kavimvira umemaliza watu zaidi ya 100, na mpaka sasa wale watu wako kwenye hali moja duni sana, na tunajua tuna kinara wetu ambaye yuko Kinshasa, Professeur Dr. Bahati Lukwebo. Mheshimiwa, Babembe wanasema hivi, oi kiunguobe, oi kiunguobe. Na siye wakati tuna wewe kule mbele, yani hapa tuko tunatembea kifua juu, tukijua ya kwamba hii mitoni kwa nini haichimbwi tena? Ni pesa kukosa. Tunakuomba, Mulongwe atamaliza watu, Kalimabenge atamaliza watu, Kavimvira atamaliza watu. Tusaidie mheshimiwa, watu wako kwenye majumba ambao ni hatarishi sana, maisha ni ya duni. Tunaomba mitoni ututumie brigade yote ya mashini zote hapa, ili wakati mtoni unakuwa tutakuwa tayari kuwa na kile mitoni yetu. Utusaidie, tunakuomba mheshimiwa. Tangu sisi tuingie madarakani mpaka leo, Uvira iko na port, iko na frontière, ndio franga za Sud Kivu zinatokeaga hapa. Sasa kwa nini sie tutakuwa nyuma na wakati mapato yote ya Uvira yanakusanyika na kupandishwa Bukavu hapa na kwenda Kinshasa, sisi hatupati kwa hizo pesa? Na wewe ndio uko kabisa kwenye chungu. Mheshimiwa, mambo ni mengi, lakini acha niseme mambo ni mengi, lakini sina muda. Lakini nakuomba usikilize watoto wako. Mambo haya matatu makubwa na mengine yako humu ambayo ninataka nikupe muda kwa sababu unasema utarudi, yako mengi mno. Vile yako ya Uvira tumeipewa, hata kalamu hatukupewa, hata karatasi. Sasa tutajiendeleza namna gani mheshimiwa? Na ndio maana nitakuomba ufike pale ili uone tunavyoendesha kazi, mimi na Conseil de sécurité yako. Mheshimiwa, kwa machache haya raia yako mengi mno, muda hautoshi. Mheshimiwa, watoto wangu wamesema na iko hapa, maji, maji, kura, umeme hakuna Uvira. Kuko barrage ya Katobo, ile barrage ya Katobo ikitengenezwa itapana moto hapa, na inaomba presque 20 millions de dollars. Eske zinakosa Mkongo? Kumbe baba yetu tunaomba maji, maji yenye Mobutu aliachaka naweka kwa watu 10,000 na leo tunakuwa watu 300,000, 300,000. Eske yale maji yangali yanatosha? Hayawezi kutosha. Kumbe baba, hata maiti ziwe nyingi, licho linaliliaka aliye wake. Na si hivi tuko na wewe, tunakulilia baba, utusaidie benye kuangaisha watu mupori ya Fizi, ya Mwenga, ya Uvira, wote warudishwe kwao na barabara itengenezwe kutoka hapa mpaka Bukavu, kutoka Rompo kwenda Bujumbura. Tutashukuru. Mungu aibariki safari yako, akubariki, abariki AFDC, abariki Kongo, Mungu abariki Uvira. Asanteni sana.
Tupepereshe bendera kwa neno la meya, tupepereshe bendera.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Ni Tunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia we ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tafuta basi kupitia www.nitunda.com ama unaweza ukatupigia katika namba yetu ya simu 0086135804388060. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.